Kwa kipindi cha miaka 3 tumetekeleza mageuzi makubwa ya kijasiri na ya kubadilisha mfumo, na matokeo sasa yanaonekana wazi. In 2023, we launched the Kenya Integrated Agricultural Management Information System to register farmers on a digital platform and improve service delivery. Today, 7,100,000 farmers are active on the platform, up from only 300,000 in 2022. This digital revolution allows us to deliver subsidies directly, eliminate wastage, and target genuine farmers. Through e-vouchers, inputs are accessed transparently. Policymakers now rely on real-time data to respond swiftly and design evidence-driven policies. Kupitia mpango wa ruzuku ya mbolea, tumepunguza bei kutoka shilingi 7,500 hadi shilingi 2,500 kwa gunia la kilo 50. Kufikia sasa, zaidi ya magunia milioni 21.3 ya mbolea yamesambazwa kwa gharama ya shilingi bilioni 53 na hivyo kuokoa shilingi 105 bilioni kwa wakulima wetu. Tukitazamia mbele, mwaka wa 2026 tutasambaza zaidi ya magunia milioni 12.5 ya mbolea katika wodi zote 1550 nchini, mbali na magunia milioni 4.5 ambayo tayari yamepatikana kwa msimu wa mvua mfupi ambao unaendelea hivi sasa. Hatua hizi sasa zimeanza kuzaa matunda, uzalishaji wa mahindi ukipanda na kufikia rekodi ya magunia milioni 67 mwaka wa 2024. Mwaka huu wa 2025 tunatarajia magunia milioni 75.